Nimepoa.
Tunapenda kufahamu kwanza ulimfahamu vipi Ruge Mutahaba kama mtu ambaye anatajwa kuisaidia kwa asilimia kubwa tasnia ya burudani nchini.
Yeah, ni kweli amewasaidia wengi, ni hata mi pia katika duara la kwenda kumwona. Nilienda kwenda kumwona baada ya kuomba appointment naye, na ilikuwa siku nilikuwa nataka nifanye uzinduzi wa movie yangu ya Red Flag. Ilikuwa nahitaji Clouds wa promote na wawe kama sponsor katika kufanya interviews mbalimbali na hata airtime ya jingo yangu. Na kumbe muda huo huo alikuwa shabiki sana wa tamthilia ya Huba, alikuwa akiniangalia na akaniambia, nyinyi Bongo Movie mna nguvu kubwa sana, lakini mnakosa unity, na siku moja mkiamua kuwa pamoja vizuri na mkaacha matabaka, basi mtakuwa mna nguvu kubwa kuliko hata wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu filamu zenu zinaishi muda mrefu. Na ndio maana mpaka leo akamzungumzia marehemu Steven, nakumbuka akasema mpaka leo filamu zake zinaishi, na kwa sababu filamu bado zipo na zinaendelea kutazamwa, tofauti na mziki ambao una expire kila baada ya miezi mitatu. So nakumbuka hiyo quote yake, lakini pia aliniambia niweze kumsupport msanii mwenzangu ambaye alikuwa ni Ray C, na nilifanya naye video ya muziki kama unakumbuka, nyimbo inayoitwa Unanimaliza.
So convincing ilitoka kwa Boss Ruge.
Yeah, kwa hiyo yeye ndo alikuwa ananiambia nataka tumrudishe hewani Ray C dada yako. Kwa hiyo nataka pia uonekane kwenye video, nafikiri itatengeneza powerful image kwa sababu wewe ni mmoja wa waigizaji wanaowapenda na wanaowakubali. Kwa hiyo hata bila yeye mimi nafikiri kwenye ile video sidhani kama ningeweza kuonekana. Kwa hiyo aliniambia tunaanzia hapo, unamsaidia msanii mwenzako na mimi nakusaidia. Kwa hiyo unaweza ukaona logic ya akili yake ilivyokuwa ni kubwa na logic ya connection aliyotengeneza kwa muda mfupi baada ya mimi tu kwenda kumuomba aweze kunidhamini katika uzinduzi wangu wa filamu ya Red Flag niliyofanya Nigeria.
Okay. Nje na wewe kuwa msanii, nje na umaarufu, Rammy Galis ni binadamu wa kawaida tu. Kama binadamu wa kawaida, una nini cha kujifunza kwenye haya yote, maisha ya Ruge yote ambayo amepita hapa?
Nimeamini huna ulazima sana kuwa msanii ili uweze kutengeneza jopo la watu wengi ambao wataweza kukukumbuka, bali matendo yako, bali msaada wako na nini unaweza kuwaachia watu endapo siku unaondoka. Leo nafikiri kila mmoja ana story yake. Mimi Rammy Galis sidhani kama ungeamini ningekupa na mimi story yangu kuhusiana na kumfahamu marehemu Ruge, lakini hii inakutengenezea kwamba mtu anatakiwa awe ana usaidizi wa mtu yoyote yule pasi na kujua ni nani, ili kesho iwe akiba yako. Asante.
Sawa, la mwisho, una nini cha kuweka sawa kwenye haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, wasanii ambao wanatajwa kuwa na tofauti, wasanii ambao wanatajwa kutokupost, wasanii ambao wanatajwa kutokufika kwenye msiba, una nini cha kuzungumza kama mtu ambaye umeyaona na unayajua, umeyafuatilia kwa muda mrefu?
Wakijua na wakikumbuka kwamba nao siku moja tutawafunika chini, basi wanapaswa kusamehe ili na wao wawepo ndani ya orodha ya watu waliotengeneza wadhifa wao mzuri hata kwenye misiba mingine. Asante.